Sasa maamuzi aliyofanya mwamba bwana ni kupanga njama za kwenda kumtoa roho mkewe, yote hii ili aweze kubaki na mchepuko na baki na mali pia, maana mkewe tayari ameshakuwa kikwazo ujue. Aisee, inasikitisha kinoma. Na hii leo mwamba akajikoki kabisa akijua mkewe anapenda jioni kukimbia kwenye hii barabara, na yeye akajisemea moyoni, family lahi, hawezi kumwacha mkewe hii leo na uhai, labda matairi ya hii gari agome kufanya kazi. Oh my. La haula! Mwili wa mkewe ulikuwa chini taabani, roho taratibu inaacha mwili. Lakini kama itoshi, mwamba bado akaona mkewe huenda akainuka akawa hajafa vizuri, na mwamba bila kujali kikatili akampelekea tena tairi. So ikabaki story tu. Kuna mwanamama aliwahi kuishi kwenye hii dunia na aliitwa Leonora. Alizaliwa akapenda, na alipopenda mwenzie akapenda kwingine, na yeye alipopinga kupigania penzi lake mumewe akamuinda, akamuinda na akamtoa uhai kikatili kinoma. Aisee, inasikitisha sana. Ndo hivyo tena. Sasa baada ya mwamba kurudi nyumbani akidhani kwamba kazi amemaliza na sasa angekuwa huru yeye na mchipuko wake kujiachia, kutumia mali, kupendana baada ya mkewe kuwa ameshafariki. Ndo hivyo akarudi nyumbani, lakini hafla anashtuka na sauti ya mkewe ile kugeuka, he, mwamba huyo hapa. Imekwaje? Huyu si nimemuua huyu? Cha ajabu mkewe hana hofu na ni kama kijitokea kitu kabisa. Mwamba akaona huu usije ukawa mzimu ujue, lakini hata mwanaye atakapokuja ataongea tu na mama yake vizuri kawaida. Na ndo hapo mwamba akaona huenda huyu ni mkewe, lakini maswali yakabaki, nini kimetokea? Maana hata nguo hii ya mkewe ndo ile ambayo alivaa mtu yule ambaye alimgonga, na alihakikisha kabisa mtu yule amekufa. Sasa imekuwaje arudi tena ileo amkute akiwa mzima wa afya tena? Akaona hapana, hapa kuna chezo hapa. Akawaza au matairi ya lile gari yalikuwa hajajaa upepo vizuri, alipomgonga mkewe hayakumuua, labda alinyanyuka na kusepa. Akaona hapana, haiwezekani, alijaa vizuri na alimgonga mara ya kwanza, ya pili, sasa hii haiwezi kuwa swala hili lo Mungu kuweka hivi mbili, moja nyingine ikabaki heri. Hapana, alimuua kabisa, alikufa pale dhahiri shahiri. Lakini wait, au huyu mkewe itakuwa kuna kitu amefanya huyu? Mbona kama inakuja inakata? Mbona kama si yeye alikufa? Mbona kama ni yeye alianguka? Mbona kama kuna mahali alistuka? Mbona kama kuna sauti ilisikika? Yo, shughuli ya umzigo, kuna mahali jicho lako utalipepesa mboni na kulipeleka eneo lingine, litabaki all the way kwenye screen kwa namna ambavyo mzigo huu uko hot kinoma. Kama kuna mahali pia.